Ya tuko na mdau tena mwingine wa sanaa hapa, tumekutana naye tukiwa hapa hapa makaburi ya Kitangiri. Nadhani atajitambulisha kwa majina, ataitwa nani, alafu then atatuambia anafanya shughuli gani hasa kwa upande wa sanaa, aidha ni director, producer au msanii. Karibu sana dada.
Kwa majina anaitwa Maimuna Juma Ramadhani almaarufu kama Mai, ni msanii. Napenda kumzungumzia Teacher Sam. Yaani alikuwa mwalimu mzuri sana kwangu. Zaidi ya hapo alikuwa ni rafiki, mshauri. Inanisikitisha sana, yaani nashindwa hata cha kuongea. Nimefanya naye kazi ya mwisho kabla hatujamaliza akaiaga dunia.
Pole sana.
Asante sana.
Sasa kazi ya mwisho kufanya na director Sam au mwalimu Sam ilikuwa ni kazi gani?
Ilikuwa ni kazi ya Eden Production.
Eden Production. Okay, sawa. Unamkumbuka Sam kwa yapi mazuri zaidi, kama matatu mawili hivi ambayo yani hata mtazamaji akiyasikia nadhani anaweza akajifunza kitu kwa Sam kubwa sana.
Cha kwanza ni heshima alikuwa nao, ingawa alikuwa ni mkubwa lakini alikuwa anatuheshimu hata sisi wadogo. Alikuwa anatushauri, yani tumche Mungu sana. Hivyo ndo nakumbuka hayo mengi sana mazuri kutoka kwake.
Ni kazi gani ya kwanza wewe na Sam kuifanya?
Tamari.
Tamari. Okay, sawa. Mai kama Mai, unajua wamekuwa ni wasanii wachache sana ambao wanaweza wakamkumbuka mwenzao hasa kwenye hii, yani hasa kwenye haya matatizo makubwa kama haya. Je, unawashauri vipi wasanii ambao hawajafika leo siku hii kwa ajili ya kumkumbuka Sam?
Na washauri wawe wanafika, naamini wametingwa tu labda na mambo mengi, kwa sababu na leo kulikuwa kuna msiba mwingine wa msanii, nahisi labda watakuwa wako kule. Wawe wanafika wahudhurie, maana matatizo ni yetu sote. Ehe, kuna leo imemfika mwenzetu, kuna kesho tena litamfika na yeye. Tukihudhuria kwenye misiba, kwenye matatizo ni vizuri sana kuliko kuwa tunahudhuria kwenye sherehe kwa asilimia kubwa.
Okay, vizuri. Unamshauri nini msanii ambaye ni underground anatamani kuwa msanii kama wewe jinsi ulivyo,
Namshauri vingi sana vya kumshauri, ila cha kwanza kabla hajaingia kwenye sanaa, sanaa ni nzuri tofauti na watu wanavyoifikiria. Sanaa ni kazi. Mimi nawashauri ambao hawajaingia kwenye sanaa waingie kwenye sanaa. Sanaa ni kazi kama kazi zingine.
na wala sio malaya au sio ujambazi kama watu wanavyofikiria?
Hapana, hakuna umalaya wala ujambazi. Yaani ni kama vile mtu ambavyo anaenda ofisini kufanya kazi, na sanaa pia ni hivyo hivyo tu.
Okay, vizuri. Basi mimi nashukuru sana kwa kuweza kunipa muda au nafasi ya kuweza kuzungumza na mimi. Mungu akubariki sana, lakini pia uendelee kuwa na moyo huo huo, maana kushirikiana kwenye matatizo leo kwako, kesho kwa mwenzio. Asante sana, pia karibu sana.
Nashukuru sana.
Okay.